Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na mtendaji mkuu ama CEO Barbara Gonzalez kuhusiana na swala lake la kujiuzulu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa shinikizo kutoka kwa baadhi ya wajumbe kumshtumu kwamba Barbara yeye ndiyo chanzo cha Simba kuto kufanya vizuri msimu huu, kwa sababu baadhi ya wajumbe wameweza kumshtumu mwanamama huyu na kusema kwamba anafanya mambo kwa kujiamulia yeye mwenyewe. Kwa mfano, kuna swala la kumsajili kocha ambapo kocha Pablo Franco Martin alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini taarifa zinadai kwamba mwanamama huyu hakusikiliza ushauri wa bodi, akaweza kujiamulia yeye mwenyewe pia, kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu, basi akaamua kufanya maamuzi na kumleta kocha Pablo Franco Martin, huku watu wengi wakimshtumu zaidi. Kwa mfano Kasim Dewji tumeweza kumshuhudia akitoa malalamiko kwa CEO huyu na kusema kwamba haonyeshi ushirikiano na baadhi ya viongozi wenzake, ndiyo maana imeipelekea klabu ya soka ya Simba Sports Club kuto kufanya vizuri msimu huu. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa CEO huyu ama mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kufunguka ishu yake ya kujiuzulu ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu minong'ono ilikuwa ni mingi kuhusiana na yeye kuachana na klabu ya soka ya Simba, ukiwa huu ni msimu wake wa tatu kama akifanikiwa kuendelea kusalia. Mpaka sasa tunavyoongea, Barbara Gonzalez amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa takribani misimu miwili, na kwa upande mwingine ndiye CEO wa kike ambaye anafanya vizuri kwa ukanda huu wa Afrika, ambaye ameweza kuwa gumzo kupelekea mpaka baadhi ya mastaa duniani kumsifia kwa kazi ambayo CEO huyu ama mtendaji huyu anayoifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa Barbara Gonzalez ameweza kuongea kuhusu ishu ya kujiuzulu ndani ya Simba. Barbara anasema hivi: kama kuandika barua ya kujiuzulu ningefanya mwaka jana nikiwa mgeni katika soka, lakini kwa sasa nimezoea soka, siwezi kujiuzulu kisa kutetwa na watu wachache kwenye bodi, na hivyo mimi nitaendelea kufanya kazi yangu na wala sina mpango wa kujiuzulu niachane na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo ninaipenda sana. Maneno yote haya juu yangu yanatokana na Simba kushindwa kufikia malengo ya msimu, ila kama tungekuwa tumefikia malengo yetu yote yasingetokea. Malengo yetu msimu huu yalikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini tumeshindwa. Ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini tumetolewa na Yanga, yani FA, na kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tumeshindwa mara baada ya kutolewa na klabu ya soka ya Orlando Pirates. Lakini kwa upande mwingine, kwa sasa sina mpango wa kujiuzulu, nimeshalizoea soka, maneno nimeshazoea, nitaendelea kuipambania klabu ya soka ya Simba nikiamini klabu hii itafika pale ambapo tunapataka msimu huu, kwa sababu ndani ya msimu huu tutakwenda kusafisha wale watu wote ambao tunaona kwa upande mwingine ndio waliokuwa chanzo kwa klabu hii kuto kufanya vizuri ndani ya msimu wa mwaka 2021 2022. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Barbara Gonzalez, akiongelea hatima yake kuhusiana na yeye kuhusishwa kujiuzulu ndani ya kikosi cha Simba. Amegoma na amesema hatojiuzulu, ashazoea maneno, kwa hiyo watu wamwache afanye kazi. Nenda eneo la comment kama comment mdau wetu. Je, hizi shutuma zote anazopewa Barbara Gonzalez, je, ajiuzulu ama endelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba? Nenda kaeke taswira yako na mtazamo wako katika eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.